Napenda kusema kuwa maelewano ni maridhiano. Mambo manne ni muhimu ili kufikia maelewano. La kwanza ni dhamira njema. Hatuwezi kuwa na maelewano kama jamii ya Wazanzibari ikiwa badala ya kushirikiana kurekebisha kasoro zinazojitokeza tunatafuta visingizio vya kulaumiana. Hivyo ni muhimu tudumishe dhamira ya kweli ya kutaka maelewano ya kisiasa na ya kijamii katika nchi yetu. Jambo la pili ni umuhimu wa kuvumiliana, kustahamiliana na kusahau yaliyopita. Maelewano ya kweli huanza na methali isemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Maelewano ya kijamii hayawezi kudumu iwapo kila siku mtakuwa mnakumbushana au kutishana kwa mambo ambayo yamepita. Kiini cha maelewano na maridhiano ni ujasiri wa kuachana na yaliyopita, ni kuacha kutonesha vidonda, maana vidonda vinavyotoneshwa kila mara kamwe haviwezi kupona. Jambo la tatu ni kuaminiana. Maelewano yoyote hayawezi kudumu iwapo wahusika watakuwa hawaaminiani na kila mara wanatafuta sababu ya kutupiana lawama na kutoana kasoro. Na jambo la nne ni kukubaliana juu ya mgawanyo wa majukumu ndani ya maelewano na maridhiano hayo, vigezo vya utekelezaji wa majukumu hayo na namna bora ya kusuluhisha matatizo yanayojitokeza bila ya kuvunja maelewano na maridhiano hayo. Mambo haya manne ni muhimu katika kufikia na kudumisha maelewano na maridhiano katika jamii. Ni muhimu kuwa na uelewa wa pamoja juu ya jinsi ya kuendesha shughuli zetu za kisiasa, kijamii na kiuchumi iwapo tunataka tuwe na utulivu, jambo ambalo ni sharti muhimu la maendeleo ya nchi yoyote.